So dakta mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu na shukran kwa kuungana nami kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN niweze kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Yapo mengi tuliyokuandalia na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na jina langu ni Hadia Mwasiwa, na moja kwa moja tukianza tuanze na hili ambapo idadi ya vifo vya watoto wanaozaliwa nchini imepungua ikilinganishwa na miaka ya awali. Hii ni kulingana na ripoti iliyozinduliwa leo na idara ya serikali kuhusu uhamiaji na huduma za wananchi. Aidha, takwimu hizo ambazo kwa sasa zimeshikilia asilimia 80 zikihusishwa na ukame ambao ulishuhudiwa katika maeneo mengi nchini na idadi ndogo ya wasajili hasa katika maeneo kame na yenye chemichemi.
World Vision, we're missing you. Please join.
Kindly come forward. Challenges in implementing mobile registration services due to inadequate resourcing to support procurement of relevant logistics, such as vehicles, printers, scanners, and the like. Number four, a long drought season that disrupted normal lifestyles and forced migration on affected communities. And number five, low or absent of sensitization of communities on the value of birth and death registration due to resource constraints.
When we talk of the target that is expected, we are talking of 100%. But of course, we have absolute figures which we normally use based on the projections. So when we talk of 80%, it means that we missed that target which we had actually projected of 100%. I want to give an example. For the year 2022, we had actually projected to register 1.5 million births. But out of that one, we managed to register around 1.2 million births. So if you convert that one into percentage, it comes to around 80.6%. That is exactly how we go when it comes to targeting.
Na kando